Nguvu ya Omega, mpenzi mtazamaji wa Haleluya TV, karibu sana. Ni siku nyingine, naamini kabisa kwamba unaendelea kuifuatilia vizuri kabisa Haleluya TV kupitia kisimbuzi cha Azam, ambapo umekwenda kwenye other channels ukatupata kupitia channel namba 3. Nikushukuru sana pia na wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia vizuri kabisa kupitia YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina la Haleluya TV. Umesubscribe, umecomment, umelike na kushare, wengine waendelee kupokea baraka hizi zinazoambatana na mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga. Jina langu ni Sesi Bunto. Karibu sana. Najua utakuwa na shauku kubwa ya kufahamu nini ambacho kimetuweka mahali hapa siku hii ya leo. Lakini pia naamini utakuwa na shauku kubwa ya kujua ni nini ambacho kinaendelea vile vile. Na kama kawaida, siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Mimi kwa majina naitwa Lucas Masungwa, niko na mwenzangu Sesi Bunto. Sesi, nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Naamini uko vizuri.
Sana.
Lipstick.
We.
Kama la pake. Hongera.
Ndo kama hivyo bwana.
Mambo ya Kristo haya.
Umeanza.
Mtazamaji karibu sana, tunazungumza mambo mengi mazuri ya Kristo na unaweza kuona picha ya kwamba tumekaa hapa ni vijana tupu.
Yeah.
Hawa ni vijana wa Omega, ni vijana ambao Sesi wamemwona Kristo.
Yeah, kuna sura fulani hivi ambazo naziona.
Ehe.
Mimi mwenyewe kidogo inawezekana zinanitatiza, lakini hata na mtazamaji pia huenda zinamshtua.
Zinakushangaza.
Kuna namna fulani hivi ukiona sura fulani kwenye runinga unaona kabisa kwamba hichi sio kitu cha kawaida, kuna nini hapa?
Ehe. Sawa.
Yes.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiona mkusanyiko huu maana yake kuna jambo. Vijana wa Omega leo tuko mtaani, tumeenda katika mahala fulani ambapo ni tofauti na kanisani, lakini kubwa tunaendelea kuyasimulia matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yetu kama vijana.
Yep.
Kristo anasema anatutaka vijana kwa sababu tuna nguvu. Na nguvu zetu basi hatuna mahala pengine pa kuzitumia isipokuwa katika kujenga ufalme wa Mungu. Sesi. Ndio maana vijana hao unawaona wako hapa siku ya leo. Kwa hivyo utawasikia majina yao, kila mmoja akipata nafasi ya kuzungumza utasikia majina yake, yeye ni nani na mambo mawili matatu yale ambayo Mungu amemtendea kupitia madhabahu takatifu ya Omega. Lakini sisi leo kwa namna ya kipekee kabisa leo nataka tuzungumze kiujana ujana. Moja kati ya changamoto ambayo vijana inatusumbua kujipata.
Kujipata.
Wewe umejipata?
Inawezekana.
Hauna uhakika.
Sina uhakika. Sawa, tutajua hapa hapa kwamba nimejipata au ndo najitafuta vile vile.
Inaingia inatoka.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kwenye swala zima la kujipata, unawezekana kama umejipata lakini kwa asilimia chache. Kwa namna gani?
Okay.
Kwamba kuna vitu umeviweka kwenye maisha yako kama malengo, unatamani uweze kufikia kitu fulani na umekifikia au ndo umeanza kukifikia. Ukianza ina maana ni bado haujajipata. Ila umeanza kuona kuna mwanga fulani hivi, yes, ambao umefika.
Ili ufike kule sasa.
Kwa hiyo tutafahamu mengi mtazamaji wa Haleluya TV kwamba hata na wewe umejipata au ndo kwanza unajitafuta, haijalishi una miaka mingapi, pengine ulikuwa hujui kama umejipata au ndo kwanza unajitafuta. Yote haya utafahamu kupitia kile ambacho tutazungumza hapa siku ya leo. Lucas.
Ni jambo la kawaida sana sisi kijana kukuta anapoona mwingine anafanya kitu chake akahisi na yeye pia anaweza kufanya kile kitu.
Yeah.
Kumbe bila kuelewa ni kwamba yule mtu anafanya kitu chake, amekipata kitu chake. Kwa hiyo anawezekana anafanya kwa ufanisi na ubora ambao unamvutia yule mwingine, na yeye akafikiri kwa sababu huyu anafanya, labda ni kijana mwenzangu mwenye umri kama wa kwangu, na mimi naweza nikafanya.
Amekipata kitu chake.
Sasa nafikiri tuanzie hapa kwamba changamoto hii ya kujiuliza maswali kwamba mimi ni nani? Naweza kufanya kitu gani?
Naweza kufanya kitu gani?
Kitu gani? Mimi ni mwimbaji, kwa maana ya kwamba mimi mwanamuziki. Kumekuwa na trend sasa kipindi fulani hapa, kila kijana alikuwa anataka kuimba.
Anataka kuimba.
Kulikuwa na trend ya MC.
Ehe.
Kila kijana anataka kuwa MC. Akijiona anajua kuongea basi anataka kuwa MC. Kwa hiyo unaona changamoto jinsi ambavyo inasumbua vijana. Lakini mwenye siri ya kwamba sisi tunatakiwa tuwe nani ni Mungu.
Ni Mungu peke yake.
Mungu ambaye sisi tunamzungumza kupitia Haleluya TV, Mungu ambaye sisi tunamwabudu kupitia madhabahu takatifu ya Omega. Sasa kuna vijana wenzetu ambao wamepita katika huo mchakato na Mungu amewasaidia kuweza kujifahamu.
Yep. Kujifahamu.
Wamejipata bwana. Sasa mmoja kati ya watu ambao wamejipata, ndugu yetu ambaye tuko naye hapa, atatusaidia hii discussion, lakini pia tutasikia kwa wengine experience zao. Wao watatuambia wamejipata au kama hawajajipata wako njiani, wako katika hatua gani, na watatushare experience zao ni kwamba ni ngumu kiasi gani au ni rahisi kiasi gani kuweza kujipata.
Au ndo kwanza wanajitafuta. Kiasi gani?
Sasa leo tunaye ndugu yetu Imani.
Sawa.
Imani bwana, yeye amejipata.
Amejipata.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Ilikuwaje kwanza wewe mpaka ukasema umejipata?
Wewe kama Imani, kwanza waambie vijana wenzako majina yako, Imani, Imani nani, alafu utaenda moja kwa moja kutueleza kwenye kujipata, umejipataje na umejipata kwenye eneo gani? Karibu sana.
Okay. Nguvu ya Omega, wapenzi watazamaji.
Ni Yesu Kristo.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Yeah, majina yangu ninaitwa Imani Shija, ni Msukuma ambaye ameokoka, amempa Yesu maisha yake yote.
Wasukuma oye.
Wasukuma.
Yeah, Wasukuma. Tunapozungumzia swala la kujipata, kwa upande wangu mimi ni namna tofauti na ni mtazamo wa kwangu, lakini pia nilikuwa ninatamani kila mmoja mpaka tunapomaliza kipindi hiki uwe na mtazamo huu kwenye maisha yako kama kijana. Nakumbuka mwaka 2016 Mungu alinipatia nafasi ya kusogea katika kanisa la Omega linaloongozwa na baba yetu Nabii SS Rolinga, na baada ya kuwa nimefika pale ndo mwanzo wangu wa mimi wa kujipata, kujitambua mimi ni nani. Nakumbuka kitu ambacho kiliendelea kupitia mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga. Nilipofika kanisani aliweza kuzungumza na maisha yangu. Kama tunavyojua baba yetu ni nabii, Mungu amempatia kipawa cha kuweza kuona mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha ya mtu, lakini maisha ya taifa ama ulimwengu kama ambavyo tumekuwa tunaona kila siku. Kwa hiyo nilipofika pale akawa amezungumza na maisha yangu, na alipozungumza na maisha yangu alizungumza na maisha yangu kwa habari ya kila ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Huko nyuma sio kwamba ni kitu ambacho kimekuwa hakipo, ni kitu ambacho kimekuwepo, lakini sikuwa najua sasa kwamba ni hiki, yani kwamba Mungu ameniweka hapa. Mimi ni mwimbaji, lakini nimejipata na nikagundua kwamba nafasi yangu ama kujipata kwangu mimi sio mwimbaji, mimi ni mchungaji.
Ndio umegundua hapo? Ulianza kugundua ufika Omega
baada ya kufika Omega.
Mambo mazito mtazamaji, sikiliza vitu hivyo. Alikuwa anajua yeye ni mwimbaji, Lakini sio mwimbaji.
Lakini sio mwimbaji. Mwimbaji. Na vile sisi tunavyomtazama ni mwimbaji, alafu yeye anatukataa.
Kwa leo tumepata jambo jipya la imani. Kwa hiyo mtu wa Mungu baba yetu Nabii ssrolinga ndo akazungumza na wewe kuhusiana na hilo.
Sawa.
Yes, akawa amezungumza na mimi kwa habari ya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Na kabla ya hapo mimi pia nilikuwa ninafikiri ukimwona mtu anafanya kitu kwamba labda ndo nafasi ambayo Mungu amemuitia. Lakini mtu unaweza ukawa na uwezo wa kufanya jambo fulani, lakini isiwe nafasi ambayo Mungu ametaka ukae. Inaweza ikawa ni njia ya kukupeleka kwenye kile kitu ambacho Mungu anataka ukifanye. Kwa hiyo baada ya baba kuwa amezungumza na mimi, nilichukua hatua ya kuweza kuliombea, lakini pia kuna ishara nyingi sana ambazo zikawa zinatokea kudhihirisha kile ambacho mtumishi wa Mungu Nabii ssrolinga alizungumza.
Ulipoingia mara ya kwanza Omega, Sesi, Imani anasema alichokuwa anajua yeye ni mwimbaji.
Alikuwa anajua ni mwimbaji.
Lakini ghafla amefika mahala alafu mtumishi wa Mungu anamwambia wewe sio mwimbaji, ni mtumishi wa Mungu. Ulilipokea kwa shock au ulilipokea kwa maswali mengi kiasi gani?
Nililipokea kwa maswali, na maswali hayakuwa machache, kwa sababu unajua kama wakati tunafungua kipindi umezungumza kwa habari ya vijana wengi tunahangaika kwenye kujitafuta. Unaona watu wengi wanafanya hiki, labda naona uwezo nacho, nafikiri ni kitu ambacho unaweza kukifanya. Nilikuwa napata shida sana nikiona watu wengine wanahangaika, mfano kufanya live recording, mfano ya nyimbo zao. Unashangaa unamuona mtu ameenda studio, ana albamu yake, ni kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya. Unaona, na mimi ni mwimbaji, kwa nini sifanye? Umeona? Watu wanafanya live recording, kwa nini mimi sifanyi? Umeona? Kumbe sio eneo langu. Umeona? Ila ni njia ya kunipeleka mimi sehemu ambako natakiwa kukaa. Kwa hiyo nililipokea kwa mshangao kidogo, nilishtuka kidogo, lakini sikuwa na budi kulipokea kama ambavyo limekuja. Kwa hiyo niliatamia kwenye maombi na Roho Mtakatifu akaendelea kunifunulia, lakini pia nilipata nafasi ya kukaa na baba.
Nadhani nikurudishe nyuma kidogo. Kwa faida wengine ambao pia wanatutazama na wenzetu ambao tumekaa hapa. Uko nyuma ulistruggle kwa kiwango gani kwa mfano ili kutambua kwamba kwa mfano kufika tu hatua ya kusema mimi ni mwimbaji? Ulilitambua kwa muda gani? Ili kuchukua muda gani? Mwaka, miaka kutambua kwamba mimi hilo tu la kwanza la uimbaji?
Miaka mingi sana, kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia, babangu ni mchungaji. Babangu ni mchungaji. Kwa hiyo tumezaliwa kwenye familia ambapo ni kama familia nzima tulikuwa tunaimba.
Kwa hiyo naimba ni miaka yote, ni kwanza nikiwa mdogo. Kwa hiyo nimeimba mpaka mwaka 2016 ndio nakuja kukitambua hiki ambacho ninakueleza leo. Na ilinitesa sana kwa sababu sikuwa na utulivu. Utulivu haukuwepo kwa sababu
Unamaanisha nini kwamba ulikuwa una utulivu?
Utulivu haukuwepo kwa sababu nilikuwa najua mimi ni mwimbaji. Kwa hiyo ilikuwa nitaimba hapa, nitaimba kule, nitaimba kule, yani mizunguko mingi kiasi kwamba hata kile ambacho nafikiria mimi niko hivyo, kumbe sio, kwa sababu sikuwa kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo leo nilikuwa nitaimba hapa, nimeimba kule, nimeimba huku, hamna utulivu. Unajaribu kufanya, umejaribu kufanya hiki, umejaribu kwenda studio, umejaribu kuandaa hiki, umejaribu kuandaa kile. Kwa ni kwa miaka mingi, ni kwa miaka mingi.
Nice. Mtazamaji wa Haleluya TV ambaye unatufuatilia, tunasema nguvu ya Omega kama ndio kwanza unatufuatilia. Hii hapa ni Haleluya TV na uko sehemu sahihi kabisa katika kanisa la Omega ambalo liko chini ya mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga. Tunapatikana Mbezi Beach Africana, mtaa wa Kilonga Wima, ndiko ambako sisi tupo. Na unafikaje? Inawezekana unajiuliza maswali Sesi, labda utusaidie wanafikaje kanisani.
Yes. Sawa, mtazamaji wa Haleluya TV, kanisa letu la Omega ambalo liko chini ya baba yetu Nabii SS Rolinga linapatikana Africana, Mbezi Beach, jijini Dar es Salaam, mtaa wa Kilongawima. Na ukishafika Africana mataa pale, basi utakutana na bodaboda wengi. Lucas huwa anapenda kusema kuna baskeli, yani kuna bajaji, kila ambacho unatamani wewe ukitumia kama usafiri wa kuweza kukufikisha katika kanisa la Omega, basi unaweza ukamwambia naomba unipeleke kwenye kanisa la Omega linaloongozwa na Nabii SS Rolinga, na huyo ambaye atakuhudumia kwenye upande wa usafiri atakuleta moja kwa moja kwenye kanisa la Omega, na utakuwa umefika mahali salama kabisa ambapo naamini kabisa utakwenda kupokea uponyaji na nguvu ya Mungu kwenye maisha yako.
Wenzetu tuko hapa pamoja nao. Tumemsikia namna ambavyo imani safari yake ya kujitafuta ilivyokuwa.
Yes.
Imagine amezaliwa katika familia ya kichungaji na kwa miaka yote ambayo amekuwa akiimba, lakini yuko katika eneo ambalo sio lake.
Sio lake.
Lakini alizungumza kitu kimoja hapa kwamba inawezekana ukafanya jambo ambalo sio lako lakini likakupeleka kwenye eneo ambalo ni la kwako. Pengine tusikie experiences za vijana wenzetu ambao tuko nao hapa. Wao wako katika situation gani kwa sasa? Bado wana struggle? Wameshafika Au wanajitafuta?
Au wanajitafuta? Sawa.
Tuanzie huko kwa upande wako uliko wewe.
Tunaanzia huku nyuma. Yupo kaka mahali hapa, nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Tunatamani kufahamu na wewe experience, hebu share na sisi kuhusiana na maisha kiujumla, kwamba wewe kwa upande wako kutokana na historia ya mwenzetu ni kwamba unajitafuta au tayari umeshajipata, na kama umejipata wewe ni nani mpaka sasa hivi, angalau hata tuweze kujua na ilikuwaje wakati unajipata.
Nguvu ya Omega. Kwa majina anaitwa Elisha Gerard.
Yesu Kristo.
Ni kijana ambaye natumika katika kanisa la Omega International kwa Prophet SS Rolinga. Nikiwa kwenye idara ya music, musician I mean, namtumikia Mungu kupitia music. Kupitia ushuhuda wa Kaimani, I say, kwa kweli ni moja kati ya vijana ambao bado tunajitafuta.
Sawa.
Tusikie.
Lakini katika nataka niseme kitu kimoja kwa sababu kati ya vitu ambavyo sitaki kukosea ni kati ya hivyo vitu ambavyo ndio maana bado nasubiri ni direction. Na nakumbuka mimi kati ya kitu ambacho huwaga sipendi nitumie Kiswahili gani? Yaani kufanya kitu ambacho sina wito nacho. Kwa mfano mimi hapa sipendagi kuongoza. Yaani kama sina, napenda niongozwe. Kwa sababu kati ya kitu ambacho nimegundua sinaga huo wito wa uongozi. Kwa hiyo inatokea mara kadhaa unakabidhiwa kitu uongoze, lakini kwa kweli unaona kabisa mimi sina hicho kitu.
Kama kijana ambaye unaendelea kujitafuta, unasema ina kera au inasumbua kiasi gani wewe binafsi kwenye huo mchakato wa kujitafuta ili kujipata?
Kwa kweli inasumbua sana kwa sababu unakuta unajaribu sehemu nyingi na kadri unavyozidi kujaribu sehemu nyingi muda ukusubiri. Muda ukusubiri, muda unakwenda. Kwa hiyo kwa kweli inasumbua sana. Unatamani.
Mtazamaji unasikia moja kati ya kitu ambacho Elisha amekizungumzia, the pressure of time.
Yes.
Ambayo pia inatesa. Unaona changamoto katika kujitafuta. Sasa unapambana let's say Zaidi una miaka 10, 15 bado unaendelea kujitafuta na muda haukusubiri, umri sasa unaendelea kusogea na mambo mengine pia yanahitajika kufanyika.
Unakwenda
Wakati unahitaji kuoa, kuolewa kama kijana, unaona jinsi ambavyo kijana anakabiliwa na mambo mengi.
Kuolewa. Yeah.
Lakini unaona urahisi unapofika mahala sahihi, kama ambavyo Imani alifika mahala sahihi, alafu akakutana na mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye ni baba yetu mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga.
Wa kweli
Unaona safari ya maisha yake ikabadilika. Ghafla anajikuta ameingia katika kuelewa sasa kumbe mimi ni mtu fulani.
Yes. Ye ni nani?
Tuendelee kusikia.
Sawa, Elisha amezungumza kitu Elisha hapa Lucas amesema kwamba katika vitu ambavyo hatamani kukosea ni hivyo, ila hakuviweka wazi.
Ndio.
Natamani nifahamu, unahisi Imani kuna sehemu yote alikosea?
Kama tulivyosikia, kwa sababu kwa macho yetu sisi wote tulikuwa tunaamini kwamba Imani ni mwimbaji. Na mpaka sasa hivi baada ya ushuhuda bado nina maswali mengi sana moyoni.
Hebu uliza swali lako moja. Uliza swali lako moja.
Sasa yani
Litatusaidia kwa Imani na wale wengine ambao wanatutazama.
nimejaribu kufikiria ni vigezo vipi ambavyo vimetumika kuonyesha kwamba Imani wito wake ni uchungaji sio uimbaji. Wakati sisi tunaona karibia yani 90% ya viashiria vya ni uimbaji.
Jinsi alivyo.
Ya, sasa ndio maana najaribu kujiuliza sana ni imekuwaje.
Imani atatusaidia.
Sawa, turudi kwa Imani.
Ngoja turudi kwa Imani nafikiri.
Imani.
Viashiria gani ambavyo labda ulimuuliza baba mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga kwamba baba, umetumia nini kujua kwamba mimi ni mchungaji? Au wewe binafsi aliposema wewe ni mchungaji, ndani yako ulisikia kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa confirmation?
Okay, vigezo ambavyo viliashiria ama vinaashiria kwamba mimi ni mchungaji ni, unajua tukizungumza kwa habari ya uimbaji, mfano nikisema uimbaji, mtu unaweza kuwa unajua kuimba, sawa, lakini tunachokiangalia tunaangalia kile unachokitoa, kile ambacho unakitoa. Mtu anaweza akaa anaimba, lakini kile anachokitoa unaiona huduma ya uinjilisti ndani yake, unaweza ukauona uchungaji ndani yake, utauona unabii ndani yake. Ama mtu anaweza akawa yupo kanisani, anaweza akawa anaimba pale, lakini akishuka labda huku chini unaweza ukamuona labda yuko vizuri zaidi labda kwenye biashara, au yuko vizuri zaidi kwenye, kwa kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amempatia. Ambapo nilizungumza hapo mwanzo nikasema kwamba unaweza kuwa unafanya kitu ambacho tu ni njia ya kwenda kwenye kile ambacho Mungu amekusudia wewe uwe. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni kile ambacho nimekuwa nakitoa hata kupitia uimbaji, kile ambacho nimekuwa nakitoa, lakini na maisha yangu nje.
Ukisema kile unachokitoa unamaanisha nini? Sababu sisi tunachosikia unatoa wimbo.
Okay, sawa, ninatoa wimbo, lakini nyimbo ambayo nyimbo ambayo ninaimba inazungumza nini? Kuna ujumbe kwenye zile nyimbo ambazo ninaziimba. Kwa hiyo zile sasa zina matunda ama zina tunda ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu ambacho ndio uchungaji. Kwa hiyo na baada ya pale, baada ya kuwa nimepata hiyo confirmation ya mimi ni nani kupitia mtumishi wa Mungu Nabii ss Rolinga, kila hata mtu ambaye nilikuwa nakutana naye kwamba wakati mwingine unaweza kumaliza kuhudumu, unapita chini ama unakutana na watu wote popote pale, mtu atakwambia kwamba wewe ni mwimbaji. Baada ya pale wewe ni unaimba pale, lakini wewe sio mwimbaji, wewe ni mchungaji.
Watu wanazungumza.
Watu wanazungumza kwamba wewe unaimba pale, sijawahi kusimama kuhubiri pale, lakini kwa sababu tu mtu anakuona unaimba, lakini ukishamaliza kuimba anakuambia kwamba wewe unaimba lakini wewe ni mchungaji. Umeona? Kwa hiyo kila ambacho nakitoa, ambacho nimekuwa ninakitoa kupitia uimbaji ndicho kimekuwa na hizo chembe chembe ama kina hiyo hali ambayo nimezungumza.
Na labda
Sasa kuna mtu mmoja ameshawahi kusema, mwanazuoni mmoja anasema watu wanazungumza mengi sana kuhusiana na maisha yetu, ambao mwisho wa siku ukitafsiri kwa lugha nyingine wanasema sauti za watu ni sauti za Mungu. Sasa inawezekana inahusiana na hiki. Tunaye Grace hapa ambaye ni mtumishi shujaa, atusaidie uthibitisho wa wito wangu, wa karama yangu na maneno yanayozungumzwa na watu vinashabihiana vipi, Grace?
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Uthibitisho wa maneno ambayo anayotamka mtu na wa kufanya confirmation na kile na ile kalama ambayo iko ndani yake ina asilimia kubwa sana. Yaani ina asilimia kama 90 hivi. Kwa sababu kinachomjaa mtu ndani ndicho huwa kinafanyaje, kinatoka.
Kinamtoka.
Kile alichokula ndicho anachotapika siku zote. Sababu huwezi kula maharage ukatapika nini? Ukatapika dagaa. Hata kama utatuetia, lakini kuna muda tu yani hali halisi itakuvaa na utajulikana wewe ni nani. Kwa hiyo maneno ya mtu yanaweza yakaashiria au matendo ya mtu yakaashiria kwamba huyu mtu ana kitu gani ndani yake.
Usikie hiyo?
Yeah.
Esther umemwona hapo?
Nimemwona Esther.
Tumsikie Esther. Esther umejipata?
Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Binafsi nina mchakato mrefu nadhani tangu 2014 nilikuwa kwenye mchakato wa kujitafuta kwamba Esther ni nani.
2014 wa kujitafuta. Sawa.
Ya, sasa kuanzia 2014 hadi majira haya tunazungumza, kuna Esther ambaye watu walitaka awe, kuna Esther ambaye ilibidi awe, alafu kuna Esther ambaye sasa ndiye aliyepo.
Ndio.
Kwa maana hii
Hebu tumfahamu yule Esther ambaye watu walitaka awe.
okay, Esther ambaye familia yangu ilitaka awe awali kabisa tangia anasoma ilikuwa ni daktari, lakini haikuwezekana.
Daktari.
Ikaja second chance, jamii iliyokuwa inanizunguka kwa kipindi hicho, lakini pia pamoja na familia yangu wakawa natamani sana kuniona ni mtangazaji ama mwandishi wa habari, especially kwenye kituo cha BBC. So jambo ambalo ilifanya familia fight sana kuhakikisha kwamba nasoma uandishi wa habari na utangazaji.
Sawa.
Kwa huyu ni Esther ambaye jamii na familia ilitaka awe. Na wakati nafanya hii kazi, actually nilikuwa naona ni sawa, naweza kufanya. That's why nafanya mpaka sasa hivi.
Sawa.
Lakini sasa huyo ndo Esther ambaye yupo kwa muda huu. Sasa Esther anatakiwa kuwa ni kitu kingine cha tofauti sana.
Ambayo wewe sasa ndio umemgundua Esther mpya.
Yes, na hapo naweza nikasema ni neema, kwa sababu binafsi kabla sijaanza kusali ama kufanya kazi pamoja na Prophet ssrolinga, nilikuwa najua vile vile mimi Esther ni Esther ambaye ni mtangazaji mwenye ndoto za kuja kufikia viwango vya vituo vya kimataifa.
Wewe mwenyewe.
Lakini final nilikujaga kugundua kwamba kumbe Esther ni mtu mwingine ambaye kabisa sio mtangazaji, lakini pia ni Esther ambaye fani aliyoisomea utangazaji inaweza kumsogeza kwenye destiny.
Wow.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni neema.
Mchungaji. Mchungaji.
Hapana. Mimi sio mchungaji, lakini hapana, na inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu na sikuwaigi kukifahamu.
Shujaa. Okay.
Kwanza nipende kuzungumza kwamba mimi ni miongoni mwa vijana ambao sijawahi kupenda utumishi. Nipenda nimjue Mungu na nijitahidi kumcha kadri ya uwezo wangu, lakini sio niwe mtumishi kwa namna yoyote ile.
Okay.
Lakini sasa tunakoelekea
Unaona utumishi ule.
naona ule pale.
Utumishi ule. Sesi unasikia jinsi ambavyo tunajifunza vitu vya msingi.
Yeah.
Haya, hii ni reflection ya safari ya maisha ya vijana. Yaani ndio picha halisi.
Picha halisi.
Jinsi ambavyo vijana tuna struggle. Familia ina pressure yake, jamii inayotuzunguka ina pressure yake, lakini pia Mungu naye ana kusudi lake.
Ana kusudi lake.
Sasa unalitambuaje kusudi la Mungu ambalo ukitazama kwa makundi yote haya linalosimama ni lile la Mungu, sio ya watu wengine ambao tunayazungumza.
So haya ambayo tunayatafuta. Yes.
Pengine tusikie ile pressure ya jamii ina mchango gani au ina athari gani au kwa kiwango gani inaweza ikampeleka mtu katika njia isiyo sahihi na matokeo yake akaharibu wito ambao Mungu ameweka. Turudi kwa shujaa ambaye ni mzazi pia, kama wazazi. Hebu uzungumza kama mzazi na uzungumze na wazazi ambao pia wanatutazama, namna gani ambavyo wanaweza wakafanya kwa maana ya kujialign na kusudi la Mungu na kuto kuangalia pressure zao au matakwa yao kama wazazi. Kuna wazazi sababu yeye mwalimu anataka watoto wote wawe walimu.
Wawe walimu.
Karibu sana.
Asante. Kiukweli hii ni changamoto kubwa sana katika jamii. Unajua wazazi wengi huwa wanatamani vile wanachokiona kwa muda ule mtoto afanye. Ndio maana kuna muda nilikuwa nashare na mtu nikamwambia hivi kwamba Mungu anapoweka kusudi ndani ya mtu huwa halibadilikagi siku zote, ila plani ndio huwa inafanyaje, inabadilikaga. Sasa hapa unakuta wazazi wengi wanalea watoto wao katika mwili, na katika mwili manake utatamani katika mwili.
Utaangalia kwamba okay, kwa sasa hivi katika jamii kazi gani ambayo inalipa, kazi gani ambayo ina ajira. Kumbe mtoto hayupo kabisa katika hiyo, yani hayupo kabisa katika hiyo, yani hatima yake haipo katika kile ambacho unafanyaje unakiangalia. Lakini wito wangu kwamba mzazi kama mzazi, manake lazima umlee mtoto katika roho, manake ujue destiny ya mtoto wako ni ipi, ujue plani, ujue njia ambayo Mungu amemwekea mpaka anafikia katika nini, katika ile plani. Kwa hiyo unakuta ni changamoto kubwa katika jamii, wazazi wanalea watoto wao katika mwili, na mtoto naye kwa sababu ndani mwake Mungu anataka, kwa sababu huwezi hata kama wewe ni mzazi, lakini Mungu akiamua kwamba iwe hivi, kwa kuta sasa kuna mgongano sasa. Mungu anataka kwamba huyu mtoto nimlee hivi, alafu wewe mzazi unataka kwamba mimi naangalia kimwili, yaani kwamba huku kuna faida. Huwa hawaangalii upande wa pili. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana katika jamii kulea watoto katika mwili.
Sawa. Labda nibaki na wewe hapo hapo. Na jukumu la kujua hatma ya mtoto ambaye uko naye, ambaye umemzaa wewe, ni la kwako wewe mzazi au labda tuzungumzie hivi, yani jukumu la mtoto wewe kujifahamu katika hali ya kimungu, tunaweza tukasema kwamba linaanzia kwako wewe mzazi, au huyu mtoto atakapofika umri wa kujielewa ndipo ambapo anapaswa kutafuta jukumu la yeye kutafuta kusudi la Mungu ndani yake ni nini?
Jukumu kwa sasa hivi kwa mzazi ambaye uliokoka, uliyemjua Mungu, ile jukumu la kwako. Ndio maana tunaona katika historia kila Yakobo, si ndio? Kwamba mama alitambua, alijua kwamba mtoto, maana alijua plani toka iko tumboni, alijua kabisa kwamba mtoto huyu hatima yake ni ipi, akatamia. Sasa wakuta mzazi hujui chochote, umeshika ujauzito, unajifungua, hujui chochote, hauna habari yoyote kumuuliza Mungu kwamba mtoto ni nani na ana jukumu gani hapa duniani, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anakuja duniani kwa bahati mbaya. Kila mwanadamu anakuja kwa mission. Sasa wakuta mzazi hujui mission ya mtoto wako hata siku moja. Lakini unapotaka kujua mission ya mtoto wako, manake utakuwa na jitihada, na jitihada yake ndio utapata wapi? Manake utatamani kuja kumtafuta Mungu. Sio, umeelewa?
Yeah.
Kumtafuta Mungu, kuwa karibu na Mungu, kukuja kanisani, kuona mtumishi wa Mungu. Unaweza kukuta mwenyewe unaweza kaomba vitu haviombeki, unatafuta mtumishi wa Mungu, unaambia Mungu, mtumishi wa Mungu, hebu niambie, nina mtoto tumboni au na mtoto mdogo huyu, niambie hatima mtoto wangu. Wako manabii. Na Mungu anasema niulizeni mimi mpate kujua. Lakini tumekuwa hatuulizi. Leo hii unakuta mtu ameshika ujauzito, anakwenda hospitalini, anafanya sherehe, anafanyaje? Wala ukimuuliza mtu anajua hatima mtoto wake ajui. Wala kumuuliza mtumishi wa Mungu ajui. Zamani tulikuwa tunaona watu walikuwa wanakwenda kuuliza habari za watoto wao toka huko tumboni, mtoto wangu ni nani? Unaambiwa kabisa mtoto wako ni fulani. Tunaona hata mzazi wa Samson. Yaani walijua mission ya watoto wao.
Nataka Grace leo ameibua mambo mengi sana mazuri ambayo pia watazamaji ambao wanatutazama na hasa vijana tuna vitu vingi sana vya kujifunza.
Sawa. Vya kujifunza.
Na wazazi pia wana nafasi kubwa sana ya kujifunza. Si kupanda mnavyovitaka kama wazazi kwa watoto, isipokuwa kuna jambo lingine ambalo Grace analiibua la kwamba wazazi wana wajibu wa kumuuliza Mungu kwa habari ya watoto wao na hatima zao. Lakini pia sisi hii ni picha kwa baba yetu mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga ambaye najua anatutazama kupitia kipindi hiki. Vijana wanataka nini au vijana wako katika mateso gani?
Mateso gani Yeah, unajua Lucas, nimegundua kitu kwamba vijana wengi wanaishi kwenye maumivu.
yenye kujitafuta? Ndio.
Maumivu ya namna gani? Kijana huyo ana struggle akiwa anahangaika kutafuta maisha. Akiwa anaamini kabisa kwamba yeye ni daktari, anapambana, lakini katika hali ya kupambana pamoja na ile kazi anayoifanya, anajikuta anapokea sawa mshahara, lakini mwisho wa siku maisha yake hayaendi. Alafu mwisho wa siku anakutana na mtu wa Mungu anakuja kumwambia kwamba wewe haukutakiwa kuwa daktari, ulitakiwa kuwa mchungaji. Sasa anatoka kwenye udaktari anarudi kwenye uchungaji.
Awe mchungaji. Hapo umeongea kitu, nataka God Listen tunaye hapa.
Sio, unaelewa?
Nataka God Listen atusaidie.
Atuambie vizuri.
God Listen, tupe experience yako. Watu walisema uwe hivi, ndani yako unasikia unataka kuwa hivi. Kwanza kwenye kushifti pale kutoka huku kuja huku inaumiza kiasi gani na ni rahisi kiasi gani?
Au inakusumbua kiasi gani kwamba kusema sasa watanifikiriaje na wale ndio wazazi? Tusaidie experience yako binafsi.
Okay. Kwa upande wangu kwa kweli inachukua muda mrefu sana. Inachukua muda mrefu sana. Hasa ukija ukatokea kwenye familia ambazo kidogo kumjua Mungu ni shida. Mfano kwa upande wangu mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo kidogo sio watu ambao wanamjua Mungu. Yaani kwa maana ambao watu ambao wamepokea neema ya kuokoka. Kwa hiyo mimi nilipozaliwa hasa wazazi kitu ambacho walikuwa wanatamani nifanye, walikuwa wanatamani niwe engineer. Engineer wa masuala ya umeme. Na ni kweli wakafight, wakawa wamenipeleka kwenye hiyo sehemu. Lakini katika kama imani alivyosema katika kujitafuta, mimi kitu kikubwa sana kilichokuwa kinanitesa nilivyokuwa nasikia hilo neno kujitafuta. Nikisikia mtu anasema nimejitafuta nimejipata, natamani na mimi nijitafute nijipate. Kweli ilikuwa yani ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana. Kisikia mtu anasema, watu wengi kila unapopita, na nikijaribu kumuuliza umejitafutaje, umejipataje? Lakini kila mtu kuna namna anavyojipata, kama imani ambavyo amejipata ni tofauti na mwingine alivyojipata. Kwa hiyo kila mtu kuna namna anavyojipata. Kwa hiyo mimi katika ile kwa kipindi kile niliona pale ndo najitafuta kwenye hiyo section ambayo nilikuwepo Kuwa engineer ndio.
Kuwa engineer.
Sasa nikawa nimeendelea na masomo yangu, nikamaliza vizuri, nikafaulu vizuri na nikabatika kupata hiyo ya uinjinia. Sasa issue ikaanza, nimekuja kuanza kazi sasa. Nimeanza kazi ndo nikapata neema ya kuja kanisani. Nafika pale kanisani nakutana na mtu wa Mungu, baba yetu. Kwanza yani mimi namshukuru sana Mungu ambaye anafanya kazi ndani ya baba yetu. Kwa sababu baba yetu ni mtu ambaye Mungu amempa neema ya kutambua vipawa na kalama za watu ambao wanapata neema ya kuingia kwenye ile madhabahu. Mimi nilivyofika pale akaniangalia, alivyoniangalia akaniambia, we kijana ni mtumishi wa Mungu. Nikasema, nikamuuliza mtumishi wa Mungu? Akasema eh. Akasema sasa sijataka mambo mengi kwa sababu nilikuwa sitaki mambo mengi. Yaani masuala ya utumishi mimi nilikuwa nayaona yani si nayaonaje yani.
Naingia chaka.
Yaani chaka kabisa. Yaani kwanza pale nilikuwa simuelewi alichokuwa anakiongea. Nilivyotoka pale nikasema hivi, yule mtumishi kweli amekosa cha kuongea, yani kweli amekosa cha, hajaona chochote kweli mpaka ananiambia hivi. Mimi nikafikiri anafika pale ananiambia kwamba wewe ni injinia mkubwa duniani.
Na umesoma.
Na nimesoma. Lakini nilivyotoka pale bwana, nikawa nikumbuka hapo nilikuwa nimeomba kazi. Nikawa ile kazi nimepata, nikaenda siku ya kwanza ya pili, kafanya kama mwezi hivi. Hapo nikawa naendelea kuja pale kanisani. Kuja pale kanisani, lakini ghafla nikashangaa inanitokea kama ndoto. Namuona mtumishi ambaye ni baba anakuja ananiambia, wewe huku ulipo huku unapoteza muda. Nakwambia rudi huku. Sasa ile ndoto ikawa imenisumbua kweli. Ikawa inanitokea mara kwa mara. Nikasema sasa hivi sitaki kwenda hata kanisani, maana kama mtumishi wenyewe ndo ameanza kunitokea hivi. Hii sitaki kurudi tena huko. Nikawa nimetoweka kama miezi miwili hivi sijaenda kanisani. Lakini kitu ambacho kilikuja kunishangaza, nikakumbuka historia moja ambao nilipewa na wazazi wangu. Unajua wazazi wangu ni watu ambao walikuwa wanaamini sana mambo ya kwenda kwa waganga. Sasa ndugu zangu wote kuna siku ambao tulienda kwa mganga.
Na wewe ukiwepo.
Na mimi nikiwepo ndio
Kumbe ushafika.
Sasa tulivyopelekwa pale kwa mganga, tukawa tunatoa hela kadhaa kama 50,000 hivi kwa kila mtoto.
Sasa wakaweka, nina ndugu zangu watatu. Akaweka wa kwanza ambaye ni kaka yetu, akaangaliziwa pale maisha yake. Akaweka wa pili naye akaangaliziwa. Sasa mimi nilivyoweka ile 50,000, mganga akasema mbona sioni chochote hapa? Akasema nyota ya huyu haionekani. Nikasema sasa wazazi wakaanza kushangaa, haionekani vipi, mbona za hawa wengine zimeonekana? Akasema mimi sielewi mwenyewe hapa, au ataone au ana kitu cha Mungu ndani yake.
Mganga anauliza.
Mganga anawauliza wazazi sasa, au ana kitu cha Mungu ndani yake, nyota yake haionekani huyo. Sasa baadaye akawa ameweka sasa mwingine wa mwisho, ikawa imeonekana, akaambiwa mambo yake aliyoambiwa. Sasa mimi kitu ambacho kilikuja kunikumbusha ni kwamba nilivyofika pale kanisani nikakutana na baba. Baba akaanza kuniambia vitu vyangu ambavyo nilifanya huko nyuma. Nikakumbuka, nikaunganisha hayo matukio. Nilivyoenda kwa mganga, mganga akasema nyota yangu haionekani. Yaani hakuona chochote wala hakuniambia chochote. Lakini nilivyokuja pale kanisani kwa mtumishi wa Mungu akawa ameniambia mambo yangu. Nikasema kumbe itakuwa kweli mimi nipo huku. Haya mambo yaliyoonekana kwa Mungu, basi mimi nitakuwa ni wa upande wa Mungu, sio upande wa. Kwa nini mganga alishindwa kuniona alafu huyu akaniona? Ona. Kwa nikawa nimefanyaje pale, nikawa ndo hicho ndo kilichonivuta sasa.
Chanzo sasa cha kuingia. Haya, sasa tumesikia mambo. Leo tumesikia mambo ambayo hatujawahi kuyasikia.
Mganga alimtafuta yeye akamkosa.
Wewe ambao unaendelea kututazama kupitia Haleluya TV, basi hiki ni kipindi maalum kabisa na tuko katika msimu huu ambao sisi maswali haya ambayo vijana wanajiuliza wanayatafuta. Ukifika Ijumaa katika siku ambayo kutakuwa na mkesha maalum katika kanisa la Omega, mkesha wa kujibiwa maombi, basi yamkini hili ndio likawa moja kati ya jibu lako ambalo Mungu anakwenda kukupatia.
Mungu anakwenda kukujibu.
Kwa maana ya kwamba labda inawezekana umejitafuta sana au uko katika mchakato wa kujitafuta lakini haujajipata. Umemsikia Godlisten anavyozungumza na imenipa maswali mengi sana kwa wazazi. Najua Grace amepata vitu vya kuzungumza, baadaye atazungumza jambo moja au mawili. Umeona jinsi ambavyo wazazi wanaweza wakachukua watoto wote wakaenda kwa mganga ili wakasome kujua ni nani.
Kwa mganga.
Sasa swali ambalo nimejiuliza mojawapo ni kwamba ni rahisi wazazi kubeba watoto kwenda kwa mganga, lakini kuliko wazazi kubeba watoto kwenda kwa Mungu.
Kwenda kwa Mungu. Yeah.
Unaona hiyo taswira jinsi ilivyo, mambo jinsi yalivyo. Lakini sasa turudi kwa imani. Tumesikia safari za maisha ya wengi jinsi ambavyo wamejitafuta, wengine wako katika mchakato, wengine wameshajipata, wengine wanaelekea kule.
Yes. Kujipata.
Baada ya kuambiwa sasa wewe ni fulani, kama kijana majukumu yako ni nini sasa? Au unatakiwa uchukue hatua gani? Labda tuende hapo ili kijana ambaye anatutazama aweze kujua.
Okay, kama nilivyosema hapo mwanzo, baada ya kuambiwa mimi ni nani, kwanza ilikuwa ni confirmation ya kile ambacho tayari kiko ndani, kwa sababu pia watu wanaweza wakawa wanakuambia kitu kama ambavyo Shujaa Grace alisema kwamba inaweza kuchukua 90% watu wanaokuambia, na zile 10% inaweza kusema ni za kwako wewe mwenyewe. Sasa kwamba ni kitu pia ambacho wewe mwenyewe umekuwa unakiona ndani yako, halafu na watu wengine wanakizungumza. Kwa baada ya kuwa nimepata uthibitisho wa kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, hatua sasa inatakiwa kufuata hapo niliyoichukua mimi. Kwanza nilichukua hatua ya kuomba na kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amenisemesha kwa habari ya maisha yangu, kwa sababu kujua hatima ya maisha yako ni kitu cha muhimu zaidi. Unajua, na labda kwa vijana wengine ambao wanatutazama, naweza nikawasaidia kwa kuambia kwamba kujipata sio, yani unajua kuna ile labda ushakuwa na maisha yako, una nyumba, una magari, una watoto, una mke, sio hicho.
Hicho sio kujipata.
Sio kujipata. Kujipata ni kutambua wewe ni nani, ambao ndo hatua ya kwanza. Ukishatambua wewe ni nani, ni rahisi zaidi kufika ama kupata vile ambavyo unavitaka, kwa sababu umejitambua. Lakini itakuwa ni ngumu sana kupata unavyovitaka kama hujajitambua wewe ni nani, kwa sababu utakuwa na wakati mwingi sana wa kuzunguka huku na kule, ambapo haitakusaidia wewe kufika pale ambapo Mungu anataka. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni mshukuru Mungu na Kuanza kuatamia sasa, kama vile ambavyo kuku anatamia mayai mpaka anatoa, kuanza sasa kukiatamia hicho ambacho Mungu amenisemesha, na niko kwenye mchakato mzuri mpaka sasa hivi. Lakini kitu kizuri ni kwamba tuko na baba kiongozi wetu Nabii SS Rolinga, ambaye pia Mungu amempatia, hakuambii tu, hakusemeshi tu, anakusemesha lakini pia anakufuatilia. Kwa hiyo tuna hiyo neema pia kwamba umesemeshwa, naomba, lakini bado anaendelea kuomba na wewe, anaendelea kukufuatilia wapi umefika. Tangu amenisemesha mpaka sasa hivi hapa ambapo nimefika niko pakubwa.
Sawa.
Unaenda mahala pako.
Yeah.
Labda nimuulize swali kidogo Imani. Imani, tumewahi kusikia historia ya baba, japokuwa huduma yako wewe na ya kwake ziko tofauti kidogo, lakini zote ni huduma ambazo naamini kabisa zinawezekana kwa asilimia kubwa zinashirikiana kutokana na kile alichokuambia. Hatufahamu ameongea na wewe nini zaidi cha ndani. Naamini kwamba pale ambapo Mungu ataruhusu kusudi lake liweze kutimia, basi utafahamu nini kikubwa ambacho kiko ndani yako. Tuliona historia ya baba kidogo kuhusiana na huduma yake alivyoanza mpaka palipofikia. Haujawahi kupata wasiwasi kidogo kusema kwamba kama huyu aliniambia alipitia kitu fulani huku nyuma, ali struggle mpaka hapa tunapomuona tunamuita baba yetu Nabii SS Rolinga, kuna namna alipita, kuna vitu vingi alivifanya huko nyuma, akasimama, ikaenda hivi, ikaenda vile. Wewe sasa ndo kama kijana unakwenda kuanza sasa, na wewe unaposema kama unaenda kuatamia kama kuku anavyoatamia vifaranga vyake, haikushtui kidogo au haikupi shida wewe kufikiria kwamba mimi mpaka nitakaposimama itakuwaje?
Utauweza huu moto?
Ninaweza?
Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na
Mchungaji huyo.
Mchungaji ameanza mambo yake. Sawa.
Ya Mtume Paulo wakati anazungumza hiyo sentensi, Mtume Paulo.
Mtume Paulo tena?
Mtume Paulo wakati anazungumza kwa habari ya huo mstari wa tunayaweza mambo yote, hakumaanisha kwamba changamoto hazitakuja. Alimaanisha kwamba changamoto zitakuja, lakini tutavuka kwenye hizo changamoto. Tutapita kwenye moto hautatuteketeza. Tutapita kwenye maji mengi lakini hayatatugarikisha. Kwa hiyo mchakato huo ninajua, nimeona historia ya maisha ya baba yetu Nabii SS Rolinga, lakini pia nilisema babangu ni mchungaji. Nimeona mchakato huo wote namna ambavyo ni kazi kweli kweli. Niongee kaushuda kadogo tu. Baba yangu kwenye mchakato wa uchungaji, kuendelea kuchunga namna ambavyo Mungu alikuwa amemuelekeza, kuna eneo ambalo alitaka asimame kwenye kumtumikia Mungu, na kuna kipindi baba akawa ametumia mawazo yake, hakusimama pale, akawa ameenda kufanya hiyo hiyo huduma ya uchungaji, lakini eneo jingine tofauti na lile ambalo Mungu alikuwa ametaka asimame. Ilikuwa ni nusu nusu, tulimbeba hivi, tulitaka kumpoteza, lakini tulipombeba na kumrudisha kwenye lile eneo, akatukumbusha yeye mwenyewe, nirudisheni kule. Tulivyomrudisha mzima mzima kabisa.
Tunakumbushwa kuhusiana na historia ya Yona.
Kwa hiyo mchakato kiukweli najua ni mgumu, sio mwepesi, lakini ndio maana nikatangulia kusema tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Alianzisha imani ndiye atakayekamilisha.
Wow, sisi katika kujitafuta tumezungumza mengi sana. Najua muda wetu hautoshi kuzungumza hayo yote, lakini kwa sehemu naamini tumegusa vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikatusaidia, vikamsaidia pia kijana ambaye anatutazama kupitia Haleluya TV siku hii ya leo. Lakini turudi nafikiri kwa Grace tena.
Sawa.
Tumalizie na wazazi hawa.
Wazazi.
Kwa nini ni rahisi mzazi kuwapeleka watoto kwa waganga, na sio story hii moja ya Godlisten? Nimeshazungumza na mzazi fulani ambaye yeye kwenda kwa waganga na watoto wake fresh. Lakini sio kwenda kanisa.
Lakini kwa Mungu.
Hebu tusaidie hapa, tuongee na wazazi.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Wanasema imani chanzo chake ni kusikia na kuona. Kwa hata huyo mzazi ambaye huwa ana kawaida ya kumpeleka mtoto kwa mganga, na maana kile yeye naye alivyozaliwa alikuta iko, ni utamaduni, ni kawaida, ni mazoea, imani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana kwa familia nyingi. Ndio maana sasa hivi makanisa yako mengi, injili inapigwa kila sehemu. Kwa hiyo ni wakati wao na wao kusikia na kuamua kwamba wanatakiwa wawapeleke watoto wao kwa Mungu, maana yake waue kile ambacho walichokisikia kwa wazazi wao, kwa sababu mimi naamini kila mzazi anajua madhara aliyoyapata, anajua struggle ambazo azipata ambazo zimesababishwa na wazazi wao. Kwa hiyo sidhani kama kuna mzazi ambaye anatamani mtoto wake mpenzi, mtoto wake mpendwa apitie kama yeye alivyopitia.
Ndio maana hata ukiangalia katika somo la Jumatatu unakuta nguvu za madhabahu. Nguvu za madhabahu zinavyoweza kufanya kazi, zinavyoweza kuvuta watu. Kwa hiyo hiyo ni wakati wako na sasa hivi kutamani ni madhabahu gani unatamani ujikite moja kwa moja, je, ni madhabahu ya Mungu au ni ya shetani? Kwa hiyo kama ni madhabahu ya Mungu, basi manake wewe kama mzazi jikite wewe na moyo wako na nyumba yako na mifugo yako na wajakazi wako na watoto wako, na wewe uwapeleke kwenye madhabahu kama ulivyokuwa unafanya kule upande wa pili, basi kwa Mungu ni zaidi. Huo ndio wito wangu.
Amen.
Sawa.
Asante sana Grace. Sasa tukumbushe tena Ijumaa kuna nini?
Sawa, mtazamaji wa Haleluya TV, siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 9. Tunazungumzia 9/9 hii. Inafanana na inazungumzia 29 na mwezi wa 9. Ni Mungu ametupa kibali kupitia baba yetu Nabii SS Rolinga kuwa na mkesha mkubwa, mkesha wa kujibiwa maombi yangu. Yaani hata na wewe pia una nafasi ya kusema ni mkesha wa kujibiwa maombi yako. Sasa sijafahamu nini ambacho unakiomba kwenye maisha yako na unatamani Mungu aweze kukujibu, lakini pia umelia kwa kiasi gani? Yaani umesugua goti kwa muda gani, lakini umejikuta kwamba unahisi kwamba Mungu hakuoni, Mungu amekuacha, pengine hata sasa hivi humtumikii tena, umeamua kujiweka pembeni kwa sababu umeona kwamba matatizo yamekuwa ni sehemu ya maisha yako, na ukajikuta unaona kabisa kwamba sasa mimi basi jamani nimechoka, mimi kwa herini, hakuna Mungu duniani. Nataka nikwambie kuna namna shetani anashughulika na maisha yako. Njoo upate majibu ya maombi yako siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Mkesha wa kujibiwa maombi yangu.
Maombi yangu. Na mimi nitakwenda kujibiwa, na wewe pia ambaye unatazama utakwenda kujibiwa.
Karibu.
Sisi pia anakwenda kujibiwa maombi yake.
Kabisa.
Hivi umejipata eh? Uliniambia. Bado.
Nitaka nikuulize wewe Lucas, umejipata?
Bado. Ndo nimeanza. Bado.
Mimi inaonekana bado bwana.
Wewe ni mwimbaji au mchungaji?
Yes. Sasa nitakuja kushangaa siku moja baba akaja akaniambia kwamba hata hapa nilipo sipo.
Mtazamaji, sisi tukushukuru sana kwa time yako, mimi na mwenzangu Sesi Bunto.
Yes.
Lakini pia wana Omega vijana wote ambao umewaona siku ya leo. Basi sisi kwa pamoja basi tumepata nafasi ya kutoka outing na kusema ngoja tuzungumze mambo yanayotuhusu vijana.
Yeah.
Ndio maana tumeyazungumza haya ambayo tunaamini katika maisha yetu kama vijana ndiyo yanaendelea. Sasa mimi nimemaliza kwa upande wangu.
Umejipata?
Nimemaliza.
Umejipata?
Tayari.
Sawa, mtazamaji wa Haleluya TV, tukushukuru sana na tunaamini kwamba utakuwa mmoja kati ya watu ambao watafika kwenye kanisa la Omega kwa ajili ya kufahamu hatima ya maisha yako. Naamini kabisa baba bora ni yule ambaye anamwelekeza mtoto wake jinsi ya kuishi katika hali ya kimungu, jinsi ya kuishi kwenye kusudi la Mungu. Sisi tunaamini kabisa kwamba hata kama kuna mmoja wetu au katika sisi hakuna mtu anafahamu nini kusudi la Mungu ndani yake, lakini jinsi ambavyo baba yetu Nabii SS Rolinga anazungumza na sisi kupitia neno la Mungu, kupitia maombi, tunaamini kabisa kwamba kuna namna ambavyo shetani anakwenda kuaibika kupitia sisi. Shetani anakwenda kuaibika kupitia sisi na Mungu anaenda kutukuzwa kupitia sisi. Karibu sana na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea Haleluya TV. Asante na kwa heri.
Bye bye.